Ni mkazi wa maeneo haya Buyuni Zavala. Kero yetu kubwa sisi hapa kwa kweli ni miundombinu. Miundombinu hakuna kabisa, inatupa shida, watoto wa shule hawaendi, mtu hospitali shida, yaani usafiri kutoka huku kwenda hospitali ni shida sana. Matatizo ni mengi tunayopata mvua zikinyesha. Kwa maana hiyo ndio kero yetu kubwa. Madaraja yote manne haya hayapitiki.
Ndiyo.
Hayapitiki kabisa.
Kweli kweli
Tunashindwa kuvusha watoto kwenda shule, tunashindwa kwenda hospitali, tunashindwa, yani ni shida tupu.
Kipindi cha mvua inakuwa ni nani?
kweli kabisa.
Kipindi cha mvua kinakuwa yani kama vile tuko jahanamu sijui ya wapi.
Kinakuwa kisiwani.
Sawa sawa.
Na sisi tuko nani kata ya Buyuni, manispaa ya Ilala mjini.
Manispaa Ilala mjini.
Nyesha namna hii pikipiki tu ukidai anakuambia shilingi 5,000. Bajaji shilingi 6,000. Sasa je, 5 kwa 5 kwenda 5 kurudi 5 10. Sasa kwa mshahara gani? Kama mimi sina mshahara mimi mjumbe.
Maisha gani?
Nitafanya vipi?
Hata huyo mwenye mshahara
Pengine kikao kitakuwa Buyuni kwenye tawi. Naambiwa nije. Sasa na wakati huu maji yashajaa, nitapita wapi?
huwezi.
Kwa hiyo tunaiomba serikali tusaidie msaada kiasi hicho.
Mwezi wa 9 ndio tulipata barua ya utengenezaji wa barabara ile. Ile barabara ina kilomita 4.7 ambayo ni kutengeneza vivuko pamoja na mitaro na kushindilia zile barabara. Toka 2023 mpaka leo ulikuwa ni mradi ambao utatakiwa ukamilike kwa siku 150, manake ni miezi 5. Lakini mpaka leo imekuwa ni kizungumkuti. Kazi haifanyiki na haiendelei na wananchi wanapata shida sana katika barabara ile. Imekuwa changamoto kubwa na tumekuwa mara nyingi tunafuatilia sehemu husika TARURA, wanasema mkandarasi aliyekuwa anafanya ile kazi ameshindwa kazi, basi watamfukuza na kuwaona wapate mkandarasi mwingine. Hata wiki moja ambayo imepita niliripoti pia kwa mkuu wa wilaya hili jambo, na mkuu wa wilaya aliahidi angekuja kukagua na kuona hii changamoto namna ya kuitatua. Kwa kweli imekuwa ni kero kubwa sana kwa wananchi wetu wa mtaa huo, kwa sababu ndio muunganiko wa mitaa miwili, mtaa wa Buyuni na mtaa wa Zavala. Pia kuna shule za msingi Yusline. Ikishafika kipindi cha mvua, basi zile shule huwa zinafungwa kwa sababu ile barabara haihimili kupita magari wala kwa miguu wala kwa pikipiki. Kwa hiyo wananchi wa eneo lile wamekuwa na changamoto kubwa na kero kubwa sana katika barabara ile.
Lakini pia tumeona mafundi pale wanatumia majembe na machepi badala ya skaveta. Hiyo sio umeiona pia mwenyekiti?
Sijaona kwa sababu mara nyingi wanakuja, tukifuatilia sana, wanakuja siku moja wanafanya alafu wanapotea. Kwa sababu ilikuwa mwezi wa 12 nilifuatilia, baada ya kufuatilia walikuja kufanya kazi siku 2, baada ya hapo wakapotea, hawakuonekana tena. Na wakaja tena nafikiri ni wiki 3-4 zilizopita. Baada ya kufuatilia wakaja tena wakamwaga kalvati moja, wakapotea tena. Sasa hata hizo taarifa ambazo unaniambia leo wamekuta wanafanya hiyo kazi, sina taarifa kama wamefika site, kwa sababu siku 3 zilizopita nimepita kukagua kule hakuna. Lakini mara nyingi nafuatilia sehemu husika ambayo ni TARURA, na mara nyingi namhusisha sana mkuu wa wilaya kwa ajili ya hili zoezi, kwa sababu imekuwa ni kero kubwa mno. Hebu chukulia 2023 mpaka leo 2025, mradi wa miezi 6, miezi 5, siku 150, lakini imekuwa ni changamoto kutatua na kukamilika. Kwa hiyo imepelekea wananchi wetu wa mtaa ule kuona kama serikali haifanyi kazi vizuri. Na